Mama, niangalie. Fumbua macho yako. Ni muda wa kulipa kisasi. Unakumbuka? Mkarudishe mali zenu. Unakumbuka? Kakaako hata sasa hivi yuko jalalani. Unatakiwa ukamuokoe. Sasa ondoka.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Asante sana.
Vipi Mr. Ndende?
Asafi tu bwana Siraji.
Niambie.
Asafi kabisa. Bwana mimi bwana Siraji na mambo magumu.
Mambo gani ndugu yangu?
Ni magumu sana yani. Ile jambo ambalo linielezaga kipindi kile.
Ndio. Nimefanyaje tena?
Hebu leta kiti labda tukae tu tuyaongelee.
Ngoja lete vitu tupige story kwanza hapo.
Sawa.
Niambie ndugu yangu.
Niona tu nifanye hivyo ndugu yangu. Maana niona huyu binti ananibana sana kula maisha yangu na mke wangu.
Huo ndo wanaume. Kwa sababu unakula kuku kwa mlija.
Yaani moja kwa moja kabisa.
Sasa mwanaume unaachiwa mali unakaa tu unabunga bunga. Huo ni ujinga ndugu yangu.
Siraji.
Ndio.
Baada ya kuona kwamba hivi kaka yake huyu atanibana sana kitaki mawazo. Nikaona kwamba nimfanye akiwe awe kichaa.
Ndio.
Nikaona huyu binti aliyebaki naye nimuue kabisa. Nikaona kwamba nimuue ili pate nikae nile bata na mke wangu.
Hakika hilo ni jambo la wanaume hilo.
Sasa bwana Siraji, mimi naona kwamba nimekuja kukusalimia nimetosha.
Ndio.
Ngoja mimi nirudi nyumbani.
Basi sawa, haina shida, mimi ngoja nipo tu hapa hivi.
Sawa kabisa. Haya, baki salama.
Huyu jamaa kaua kweli katoto. Kumshauri kidogo tu ameshashawishika. Ila akitokea mimi simu.
Irene, Irene, Irene.
Abe. Karibu tupo.
Irene, Irene, Irene.
Esther, kulikoni? Mbona unapumua haraka haraka hivyo, kuna shida gani?
Kuna kitu kimenitokea. Vya ajabu vimenitokea.
Tena hicho Esther kilicho kutokea, mbona unanishangaza sana? Eh?
Wewe acha tu
Hebu niambie, mbona umekuja huko peku?
rafiki yangu.
Hebu njoo tukae hapa au nielezee kilicho kutokea.
Huko kwako kuna nini? Maana umeniambia kuna matatizo.
Tu rafiki yangu, yule mtoto wa shemeji yangu sikanitokea, anavuja damu mwili mzima.
Wewe. Kwani nikuulize, kwani mume wako anajua kuhusu hili swala? Kama ajui, unatakiwa umuelezee ili na yeye ajue.
Hapana, hajui, lakini cha ajabu kanitokea anavuja damu mwili mzima.
Itokea ikaweje au ulichukua hatua gani?
Wewe acha tu rafiki yangu, ndio maana nimekimbia kuja kwako.
Lakini wewe si uniambia huyo mtoto amepotea.
Nilikwambia hivyo.
Sasa imekuwaje mpaka akatokezea tena?
Yaani mimi mwenyewe sijui.
Ah, haya ni maajabu sasa mbona. Akiwa mtafute utaratibu wa kwenda kwa mganga ili kumshughulikia huyo mtoto.
Basi sawa rafiki yangu, nitafanya hivyo.
Haya basi baadaye. Haya. Karibu.
Hivi kweli rafiki yangu amepotea au ananidanganya? Ila atakuwepo tu. Hebu ngoja tuangalie. Hivi kweli rafiki yangu Beti amepotea? Shule ilikuwa tunacheza pamoja, tunasoma pamoja, alikuwa mstaarabu. Hivi kweli leo amepotea? Ee Mwenyezi Mungu, naomba msaidie rafiki yangu alipo. Naomba umwepushe na majanga yote.